Kwa majina naitwa Violet Charles Pascali, nipo katika mkoa wa Morogoro, kijiji cha Mkundi, kata ya Dumila. Nimekuja kuwatembelea baadhi ya wasanii ambao wanashiriki katika tamthilia pendwa pendwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Sio nyingine ni Msukule. Leo nimekuja kuzungumza na msanii kati ya wasanii ambao wameshiriki katika tamthilia hiyo ya Msukule. Bi mkubwa, mambo ni aje?
Mambo poa.
Maisha yanaendaje ya Mkundi?
Maisha ni mazuri tu kama unavyoyaona.
Au sio? Vipi ile kupapaa angani eh?
Kama roketi.
I say mama kiboko.
Si unajua kuwepo kule. Wa chini wote wanaona takataka tu.
Watazamaji wa au mashabiki wa Asili TV wanatamani kukujua kiundani zaidi, kwanza kwa majina, wanataka kujua unaitwa nani.
Sawa kabisa. Mimi kwa jina la kikazi naitwa Mwashamu na hata jina la nyumbani naitwa Mwashamu.
Vipi tamthilia yani, au kuanza kwako kushuti, yani umeanza kushuti mwaka gani mpaka umefika hapa?
Labda kuonekana katika TV, hii ni TV ya pili. Nilianza kucheza tamthilia moja ya kwa Kitale. Samani Asante nilicheza, na hii ni ya pili ya Kigobole.
Watazamaji wa Asili TV au mashabiki zako dunia nzima wanatamani kujua tangu umeanza kushuti au umeanza yani maigizo, umekutana na changamoto gani, au kuanzia umeanza kushuti kuanzia episode ya kwanza mpaka ya sasa hivi mlipofikia, umekutana na changamoto gani kambini au mkiwa location, changamoto gani ambazo unazipitia?
Kwa wastani kila kazi ina changamoto. Kikubwa ni kuvumilia, kujua kwamba nafanya nini na unajua kwamba hapa ninapotafuta ninakokwenda ni wapi. Kwa wastani hizi kazi tunazofanya changamoto hazikosi, kwa sababu hata ingekuwa mkulima, mfanya kazi ofisini, changamoto zipo. Lakini kikubwa ni kujua kwamba hii changamoto ninayoipata hapa ina ukubwa gani. Lakini kwa hapa tulipo au kwa hapa nilipo naona changamoto yangu ni ndogo na ninaweza kuivumilia mpaka hapa nilipofikia, nashukuru Mungu.
Na kingine, mashabiki zako wanatamani kujua kwamba unapata faida gani ambapo yani unavoshuti, unavoigiza, yani unapata faida gani?
Sawa kabisa, kwa sababu hii kazi kama ni kazi zingine, kuna watu wasioelewa. Ukiingia katika kazi wanakwambia huna akili. Moja, wanakudharau, wanakwambia huna uwezo. Lakini kumbe hii kazi mimi kama nilikuwa najulikana hapa, sasa hivi najulikana mpaka nje. Kwa mimi nalinga au najivunia kwa jina langu kwa sababu watu wanalijua. Nilikuwa najulikana katika kijiji au mtaa, lakini sasa hivi najulikana mpaka nchi ya nje ya nchi. Kwa hiyo hapa nilipo nafurahia kwa mimi kujulikana kwamba ni Mwashamu. Kama alikuwa ananijua baba, mama, mimi ni Mwashamu, leo watu wengine wananijua ni Mwashamu na wananijua kwamba mimi najua kuruka na kula nyama.
Sawa sawa kabisa Bi Mwashamu, lakini pia mashabiki zako wanatamani kujua au yani watazamaji wa Asili TV wanatamani kujua au yani unavoshuti vile unavoigiza, yani ile inakuwa ni kweli kweli kabisa, unapaa unawanga ni kweli, unakula nyama za watu kweli, au inakuwaje pale?
Kwa kweli hii ni fundisho kwa jamii. Mwingine asiyekuwa muelewa na lile tukio lilishatokea anasema ni kweli. Lakini kwa mwingine anayejua hii ni sanaa kama ni kazi kama kazi zingine, anajua hii ni sanaa na ni fundisho. Lakini mimi niko kikazi, siko na tabia hiyo. Mimi mwenyewe na mimi nalizwa nikifiwa na ndugu yangu. Na sitapenda mtu anapofiwa na mimi nikachekea, hapana. Ninavyosema mimi nakula nyama sio nyama kweli. Kwa sababu mimi sitapenda kwangu litokee na kwa wenzangu sitaki litokee. Tupo kama kazi, ni sanaa, tunafundishana. Lakini isiwe kweli kwamba mimi Mwashamu yule wa kuruka na kweli naruka na mimi nakula nyama, lakini sili nyama za watu.
Aha. Basi sawa, lakini pia mashabiki zako wanatamani kujua, yani wanatamani kujua kitu kimoja tu kutoka kwako Bi Mwashamu, natakiwa uwaelezee mashabiki zako sasa hapa. Vipi kwenye uchezaji wako, yani unavocheza vile unaruka unapaa, yani mashabiki zako wanakupokeaje kwa ujumla, yani kwenye mitandao ya kijamii huko mnaporusha hiyo tamthilia yenu, yani mashabiki zako wanakuzungumziaje au wanakupokeaje?
Unajua kazi kama ni kazi, wewe huwezi ukajua kwamba napokelewa kivipi. Lakini wale wanaoona tukio lile ndio wanayejua pa kukupokea. Sasa kama mchezaji mpira kwamba bwana fulani anacheza vizuri, Kama mchezaji wa aina yote au kazi yote, unajua kwa fulani anacheza vizuri. Sasa mimi nilikuwa naomba pengine ninapokosea, basi tutaelekezana kwamba bi mkubwa hapo umekosea. Sitasema kwamba mimi ninaweza, hapana. Lakini wale wanaoniona ndo wanajua kwamba mimi labda napatia au nakosea, basi wao ndo kunikosoa mimi na kusema mimi kwamba ninapatia. Mimi mwenyewe najua kucheza tu, sijui kama hapa napata au sipati.
Sawa sawa kabisa. Watazamaji wa Asili TV Online, tumeweza kumsikia vizuri kabisa mama yetu hapa Bi Mwashamu ambaye ameshiriki katika tamthilia hii ya Msukule inayotrendi dunia nzima. Tumeweza kumsikia vizuri akizungumza kiundani kuhusu maisha yake ya sanaa na kadhalika. Bi Mwashamu, yani watazamaji dunia nzima kiujumla, kuna watu wanapenda vile ambavyo unacheza, wanakupataje? Yani labda kuna mtu ana kazi yake, yani anakupataje akikutaka wewe ukacheze ukabebe uhalisia mzima kama ulivyocheza kwenye Msukule, wanakupataje?
Sawa kabisa. Mimi kwa kunipata ninayo namba ya simu inaanzia 0711517601.
Rudia ili waweze kunanilia vizuri.
Yaani namba ya simu 0711517601.
Watazamaji wa Asili TV Online, Bi Mwashamu hapa ameweza kutoa namba zake za simu, ila hizi namba zimetolewa kwa sababu moja tu. Kama kuna mtu ambaye amependa uhusika ambao ameubeba katika tamthilia hii ya Msukule huyu Bi Mwashamu, yani anaweza akampigia simu kwa ajili ya kufanya kazi na sio kwa ajili ya mambo mengine. Lakini pia Bi Mwashamu, unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi ninachowaomba kwamba wanatuangalia na wazidi kutuangalia, sio mimi pamoja na wenzangu. Na biashara haitangaziki bila kuangalia. Yule anayeangalia basi atamwambia mwenzake na atamwangalia mwingine. Kwa hiyo biashara inazidi kupanda kutokana na watu kuangalia. Haitapanda biashara kwa kununua mtu mmoja, biashara ikanunua nguo mtu mmoja, lazima wanunue wawili watatu. Kwa hiyo kadri wanavyoelezana kwamba kuna Msukule, basi na wengine wataangalia Msukule. Kwa tunaomba wazidi kutuangalia na tunapenda tupate washabiki wengi watuangalie Msukule wetu. Tupo kwa JK Kigobola.
Sawa sawa kabisa Bi Mwashamu. Jamani watazamaji wa Asili TV Online, tumeweza kupiga stori na baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika tamthilia hii pendwa ya Msukule. Bi Mwashamu, mimi nisiongee mengi sana, lakini mashabiki zako wanatamani kujua zile mbwembwe zako za kwenye Msukule, yani ile wanatamani kujua yani live sasa wakuone zile mbwembwe zako zile, hebu waonyeshe kidogo.
Yaani mimi Msukule ninachopenda kwanza ile nikishika ile pale najisikia raha. Najua nikimpiga kombora akadondoka. Au nikiamua kuvuta navuta kamba kumchukua Msukule. Pale navuta kikweli. Na mwenyewe nikiwepo juu najua yupo mkuu wangu kasisi. Yule akiwepo juu anaambia na mimi naona raha. Kwa hiyo jamani tupendane. Na tunaomba tupendane.
Yani mpaka nakuogopa, yani sijui mwanga kweli.
Sijui. Hii ni kazi.
Basi sawa, mimi nisiseme mengi jamani. Yani mwenyewe ameweza kujielezea kiundani. Mimi sina sababu ya kuzungumza mengi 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 mengi. Ni mimi mtangazaji wenu wa Asili TV, Violet Charles Pascali. Nyuma ya kamera yupo mzee wangu pale Mr. Hassan Ndunda. Nawapenda wote. Bye bye.
Yeah.